Alipofungua mlango akamuuliza, kwa nini unasumbua majirani? Jamaa akashangaa, una maana gani unaposema nasumbua majirani? Kiukweli makelele yenu ya mapenzi yanatusumbua huku nje, mwambie apunguze sauti. Jamaa akamwambia, oh, samahani, nimekuelewa. Unajua unapokuwa kwenye tendo na mrembo akafika kileleni, unakuta anapiga kelele tu. Kwa kuwa umeniambia, usijali, nitamwambia apunguze. Mimi sijali, kumbuka hujapanga peke yako hapa. Hebu mwambie apunguze sauti na kuomba. Nimekusikia na nimekwambia I'm sorry. Nitamwambia apunguze sauti. Jirani ikabidi aondoke. Jamaa akamwambia, samahani jirani. Kesho yake asubuhi mchizi anarudi nyumbani na jirani yake naye akawa anarudi kutoka kazini. Akamfuata na kumwita jirani, habari yako? Akamjibu nzuri tu. Mchizi akamwambia, kiukweli nataka kukuomba msamaha kwa kilichotokea jana. Kiukweli sikujua kama sauti yake iko juu sana, nisamee. Akamwambia usijali, lakini kiukweli sauti zilikuwa kubwa sana, na unajua kuna wakati familia na watoto wanakuwepo, haiwezi kuleta picha nzuri. Kwa hiyo nakuomba siku nyingine jitahidi apunguze sauti. Usijali, kwa sababu ni mpenzi wangu, nitamwambia na nimekuelewa. Wakaagana, kila mtu akaelekea anapoenda. Kesho yake makofi yakaendelea tena, makelele yakawa kwa sauti kubwa. Jirani akawa haelewi kwa nini wanapiga makelele na kuwasumbua majirani. Ikabidi agonge mlango kwa jirani. Akagonga tena. Mchizi akauliza, wewe nani? Jirani kakasirika, elewi maana makelele ya mapenzi huwezi kuyazuia. Mchizi akafungua na kuuliza nani anagonga. Akauliza, hii ina maana gani? Hapana, hii ina maana gani? Ina maana kila siku wewe una seksi, kwa hiyo huna kitu cha kufanya, kwani hauna kazi? Yaani unachofanya ni kutupigia kelele kila siku. Hivi unalijua hili? Kwa nini unatusumbua wenzio? Akaambia, samahani, sikujua kama sauti ni kubwa kiasi hicho. Naomba niingie ndani mwambie apunguze makelele. Kama unaendelea endelea, haina haja ya kuacha, ila mwambie apunguze sauti. Muwe mnaangalia muda wa kufanya, ni saa 6 sasa. Mchizi mchumba wake akaja akauliza nini kinaendelea, na nilishakwambia mimi nakuja, nataka unifikishe Kilimanjaro. Nini unafanya sasa? Imagine kila siku unagongewa mlango. Mimi siwezi kuendelea na haya mapenzi. Nahitaji mwanaume atakayenipa muda wowote ninayohitaji, sio mambo unayoniletea sio kuwa na kichwa wala miguu. Na wewe mbona unapiga kelele kila tukifanya unagonga mlango, wewe inakuhusu nini? Kama nikipiga kelele si za kwangu, wewe bado hujajua radha ya mapenzi. Kama umesikia kelele zangu jua ni raha ninazopata, ndio maana napiga kelele. Sikiliza baby, nikwambie kitu, naomba nisamee. Hebu ingia ndani, mimi nimalizane na jirani. Hivi wewe ni kiziwi? Mimi sio bubu ujue. Baby usiondoke. Unaondokaje sasa wakati pesa yangu haijaisha nilokulipa? Hebu nipishe niende huko, mimi siwezi kuendelea. Unachofanya sio vizuri. Sasa nani atanimalizia upwiru? Jirani akawa mpole baada ya kuona mrembo wa jirani kaondoka. Hivi umeona ulichofanya? Nakuuliza, umeona? Kila wakati unanisumbua. Kama kelele zinakuwa kubwa kwako, kwa nini usifungulie redio? Sisi ni wapangaji, tunalipa kodi sawa na huduma zote tunalipa sawa. Shida iko wapi? Na nina haki ya kufanya chochote hapa. Kama nakusumbua na wewe mlete mpenzi wako upige kelele. Ona sasa umenipeperushia ndege wangu. Nani sasa atamaliza upwiru wangu? Akaambia kuwa mpole, sijajua kama nitampeperusha ndege wako, ila ukweli sauti zilikuwa kubwa sana kutoka kwangu, na mimi niko single, nawezaje kuvumilia? Mimi hiyo hainihusu, naomba utoke kwenye nyumba yangu. Jamani nisamee. Nasema ondoka kwangu. Unafikiri natania eh? Nasema toka nje. Mchizi akafunga mlango akamwacha jirani nje. Kumbe jirani alikuwa na upwiru, ni wivu tu ndio ulikuwa unamsumbua. Kila akisikia kelele kutoka kwa jirani akawa anajipiga kichwa, mama yangu. Sesi, hebu acha kufikiria upuuzi anaopewa jirani na kuondoka zake. Siku inayofuata Sesi akawa anawaza nini afanye, maana akawa anawaza jinsi zile kelele za mwanamke mwenzake alivyokuwa anazipiga kwa raha, na yeye akawa anatamani kwa sababu na yeye yuko single. Ikabidi aende kugonga mlango kwa jirani yake na kumsalimia, unafuata nini hapa za jioni? Akashindwa kumwambia. Sema basi unataka nini? Hebu kuwa mpole, kwa nini unaongea kwa ukali? Nimekuja hapa kukuomba msamaha kwa kilichotokea jana. Eti nimekuja hapa kukuomba msamaha kwa kilichotokea jana. Nina kila sababu ya kuongea na wewe kwa ukali kwa sababu unajua ulichokifanya, au unajifanya hujui ulichokifanya. Sikia nikwambie kitu, wanawake wote niliokuwa nawaita kutimiza haja zangu hawataki kuja kwa sababu kila wakati unapiga kelele, kelele zako ziko juu. Sasa wote hawataki kuja, na zaidi na mwanamke aliyekuwa ananipikia chakula kasepa. Sasa nikiwa na njaa hakuna kunipa chakula. Sijui unafanya nini hapa. Oh, nimeshajua nini unataka. Umekuja kukagua kama nina mwanamke mwingine umwe. Kwa taarifa yako hakuna mtu hapa kwa sababu ya usumbufu wako. Kwa hiyo samahani, sitaki matatizo, toka kwenye nyumba yangu. Jirani nisamee sana, sikuwa na maana ya kuwafukuza wachumba wako. Kelele tu ndo zilikuwa zinanisumbua na nipo hapa kukuomba msamaha. Tafadhali nisamee. Sikiliza, huo msamaha wako haunihusu. Wewe ondoka kwangu. Jirani nisamee, naumia kukataa msamaha wangu. Sawa, nimekusamee, unaweza kwenda. Una uhakika umenisamee? Nimekwambia nimekusamee, nenda sasa. Sasa unataka nikusamee vipi? Nimekwambia nimekusamee. Sesi kishingo upande, ikabidi aondoke tu. Mwamba akafunga mlango. Sesi akaona kama lengo lake halijatimia, maana Sesi naye alitaka apelekwe moto. Asubuhi Mwamba anatoka ndani, anashangaa gari lake Sesi analiosha. Sesi hana habari, anaendelea kuosha tu gari. Mwamba akamsogelea na kumuuliza, unafanya nini kwenye gari langu? Kisha akamuuliza, ina maana umekosea kujua hili sio gari La bwana wako au? Hapana, sijasahau. Nimemaliza kuosha gari langu nikaamua kuosha na gari lako kuonyesha sikustahili kwa nilichokufanyia. Mwamba akachoka. Sina nia mbaya, nimeshakwambia nimekusamehe, haina haja ya kuosha gari langu kwa ajili ya msamaha. Nishakwambia, kwa nini umeamua kufanya hivi? Akamwambia mtu akija na akakukuta hapa unaosha gari anaweza kujua kuna kitu kinaendelea kati yetu. Naomba nisamehe, nitaka kuonyesha nilivyo, naomba pokea msamaha wangu. Sipendi haya mambo, kiukweli sijapenda. Basi sawa, nilishakusamehe, haina haja ya kuthibitisha kwa kufanya hivi. Kwa hiyo naomba uache. Kwa hiyo umenisamehe sasa? Ndiyo, nimekusamehe. Sesi akashukuru, asante. Mwamba akashindwa kuelewa kwamba Sesi ana upwiru, anataka mbariki bure, tena sio kama mademu wake anaowalipa hela. Akawa anamwangalia Sesi anapokwenda. Sesi akamwambia, nakukumbusha sina boyfriend, I'm single. Mwamba akajisemea, sasa mimi inanihusu nini kama unaye ama una? Mwamba akashindwa kujiongeza. Jioni Sesi akajiongeza, akapika chakula na kuingia sebuleni kwa Mwamba na kukaa kwenye sofa, akawa anamsubiri. Mwamba akaingia kumuona, alipogeuka akashangaa kumuona Sesi, akamsogelea na kumuuliza, kwa nini upo hapa? Nani kakuruhusu kuingia ndani? Akamwambia, samahani, nilipokuja niligonga mlango lakini hapakuwa na mtu. Kwa bahati nzuri mlango haukufungwa, hivyo ikabidi niingie, ila utanisamehe kwa hilo. Subiri, kwa hiyo umekuja umegonga mlango kwa sababu kulikuwa wazi ukaingia kwenye nyumba ya mtu. Naomba nisamehe kwa hilo. Okay, sawa. Kwa nini umenitembelea? Akamwambia, nimekuletea chakula. Nakumbuka mara ya mwisho nilipokuja ulisema nimesababisha mwanamke aliyekuwa anakupikia chakula aondoke. Nikafikiri utakuwa mpweke sana kwenye ile jumba peke yako, pia unaweza ukawa na njaa, so nikajiongeza nikakuandalia chakula, najua utafurahia. Wow, hilo ni wazo zuri. Nahisi wewe ni mtu mzuri. Yeah, come on, karibu uonje ladha. Hapana, ila ngoja nione. Mwamba akafunua. Umekipenda? Wow. Najua umekipenda. Mwamba akarudishia mfuniko na kumwambia, kiukweli chakula kinaonekana ni kitamu, lakini sijakipenda. Sesi akashangaa. Kiukweli sina njaa, na ningekuwa na njaa ningeenda nje kupata chakula. Jirani, nimeshakwambia samahani, nimekwambia sijakipenda chakula. Au unataka nipige kelele au unatakaje? We nenda tu, mimi sijakipenda iko chakula, ila asante sana na Mungu akubariki. Biblia inasema unapaswa kumpenda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kiukweli nakujali jirani yangu, ndio maana nimekuletea hiki chakula. Makopa ni jirani yako, Msembe ni jirani yako, kwa nini siwapelekee iko chakula? Mimi sina njaa na kuomba ondoka. Kwanza umekuja kwenye nyumba yangu bila hata kuniambia. Hii ni sehemu binafsi, kumbuka. Kwa hiyo nakuomba uende. Jamani jirani, mwili wangu. Nasema toka nyumbani kwangu, au unataka nitumie nguvu nikutoe? Sasa akanyanyuka na kumwambia, sawa, ila nisamehe sana jirani, ila kama unahitaji unaweza kuja nyumbani kwangu, na kuamua kuondoka. Mwamba akawa anamwangalia Sesi, hamuelewi ana shida gani. Sesi hakukata tamaa. Kesho yake usiku akaja na chakula kingine akamfunulia. Mwamba akamwambia, hivi una matatizo gani wewe? Hebu niambie una shida gani hasa? Hivi uko sawa au sura yangu inaonyesha na njaa eh? Kila wakati nakwambia nina njaa, unaendelea kuniletea chakula kila wakati. Nimeshakwambia sijavutiwa kula chakula chako, lakini unasumbua, unaendelea kuniletea. Wewe unataka mimi nifanyeje? Au umeniwekea sumu au unataka kuniua? Sasa akaweka chakula pembeni na kumwambia, hivi una matatizo gani? Niambie kipi kinachokusumbua? Nimejaribu kuwa mwema kwako na kupikia, naenda sokoni kwa hela yangu mwenyewe, na unajua chakula kilivyokuwa juu siku hizi. Nimekuletea chakula mimi mwenyewe, halafu unaniambia hutaki kula chakula changu. Hivi una matatizo gani? Madam, mimi sina shida yoyote. Lazima utakuwa na matatizo. Sina matatizo, kwa nini sasa unanilazimisha kula chakula chako? Ndiyo, lazima ule hiki chakula. Siwezi kula. Lazima utakula tu. Kama nimepika mimi lazima ule. Sasa ndio mambo gani unaoleta haya? Kwa hiyo mimi na matatizo pia, mimi ni mkorofi sana, lazima ule hiki chakula. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mimi sikuelewi. Nishakuomba msamaha alafu unaletea ujinga mimi. Nyunyinyu nywanywanyu. Kosa langu nini sasa? Kwa sababu napika na kukuletea shida. Unachofanya sikielewi mimi. Ni lazima ule hiki chakula, siwezi kupoteza hela zangu kukupikia. Mimi nakuwa mwema kwako, alafu unashinda kujiongeza kama sio mwanaume vile. Sawa, nimekusikia, nitakula iko chakula, na kama ni kibaya nitakisnap na kukiposti kwenye mitandao na kuambia hujui kupika. Tumeelewana? Onja kwanza ili ujue mimi ni mtamu kiasi gani kwenye mapishi. Tumeelewana? Haina shida. Kama kibaya mimi na post. Sesi akaingia ndani, kila wakati kula kula kula. Wakakaa mezani kwa ajili ya kula. Sesi akamuuliza, mbona uende kunawa ili ule? Unataka nikanawe? Ndiyo. Sikiliza, kama nilivyosema, sitaki kula hiki chakula. Nitakula kwa sababu sitaki upige kelele na kuwasumbua majirani. Kama nitaonja hiki chakula alafu sio kitamu, na kuahidi nitakipublish kwenye mitandao kama hujui kupika. Wewe nenda kanawe mikono na ule kwanza, utakipenda. Tukubaliane kwanza, kama sio kitamu nitakiposti mtandaoni. Unakubali unakataa? Okay sawa, utakiposti. Haya, nenda kanawe. Mwamba ikabidi anyanyuke na kwenda kunawa. Sasa akafunua chakula na kukiweka vizuri. Alipokaa Mwamba akaanza kufungua maji kwanza. Sasa akapiga kwanza fundo moja la maji. Una hakika ni kitamu? Akamwambia onja kwanza. Mwamba akamwambia onja kwanza wewe. Sasa ikabidi aonje, ndipo Mwamba naye akaamua kuonja, maana haelewi chakula chenyewe kama ni kitamu au topolo tu. Alipokionja Mwamba, sasa akamuuliza umekipenda? Mwamba akaendelea kusikilizia, niambie kama umekipenda. Umeona nilikwambia. Mwamba akamwambia yeah, Kitamu. Naweza kuendelea? Kwa nini usiendelee? Kula zaidi. Mwamba akawa anaendelea kula. Unafurahia eh? Mwamba akamwambia nisamehe kwa kukukaripia. Ujue mwanzo sikujua dhamira yako ni nini. Sasa akamwambia usijali, nimekuelewa. Ujue nilikuwa nakataa chakula chako, nilijua hujui kupika. Ndio maana nilitaka uonje chakula changu. Urafiki kati ya Sesi na Mwamba ukaanza rasmi. Mwamba akachukua kijiko cha spaghetti na kumlisha Sesi. Sesi akafurahi kwa sababu ndio mambo aliyokuwa anayasubiria. Sesi naye akachukua kijiko cha tambi na kumlisha Mwamba. Wakaanza michezo ya wapendanao ya kutaniana na kijiko mdomoni. Baada ya kushiba na kunywa maji, Mwamba akachukua chakula kilichobakia na kukimbia nacho chumbani. Sesi naye akanyanyuka na kumfuata chumbani. Kesho yake Sesi akaja tena, akawa anamuonyesha kwa ishara kwamba kuna kitu anahitaji. Akamletea samaki na vipaja vya kuku. Mwamba akatabasamu akamshika na kumwambia ingia ndani basi. Sesi akaingia huku Mwamba akawa anamwangalia kwa tabasamu. Walipokaa mezani, akamchukua samaki na kumning'iniza. Akawa anamwambia kwa ishara, usamaki ana pande mbili, mbele na nyuma. Hakikisha unakula pande zote mbili. Utaanza mbele kisha utamgeuza na upande wa pili hakikisha unammaliza. Akamshikilia ili ammege vizuri. Wakawa wanakula samaki na kuanza kulishana kama kawaida yao vile. Ni mwendo wa mapenzi tu, vita hakuna tena kati yao. Mwamba baada ya kumaliza samaki upande wa kwanza akamgeuza na upande wa pili. Baada ya siku kadhaa kupita, Sesi akamwambia Mwamba, nina mazungumzo na wewe. Una mazungumzo na mimi? Basi unaweza kuzungumza tu. Sesi akamwambia, kiukweli nimevutiwa sana na wewe kwa kipindi chote hiki. Siku ya kwanza ulipomleta mwanamke wako kwako, sikuweza kulala usiku mzima. Nikawa nawaza ni jinsi gani unavyowafanya vizuri mpaka kila siku wakawa narudi. Kweli eh? Ndiyo, na mimi natamani kuonja hiyo ladha. Kwa hiyo tunaweza leo tukafanya kidogo. Mwamba akamwambia ndiyo, tunaweza kufanya. Akamwambia ni mazungumzo mazuri, hata mimi nilishavutiwa na wewe, ndio maana leo nikaamua kukukaribisha chumbani. Pia nataka nikupe show ambayo hujawahi kupata. Niko tayari kwa hiyo show. Kweli uko tayari? Ndiyo. Sasa akamshika shati na kumwambia nyanyuka, uje unionyeshe hiyo show. Mwamba akanyanyuka akaanza kumkisi. Mara akasikia mlango unagongwa, akashtuka. Sasa akamuuliza, je, kuna mtu yoyote uliyemtegemea? Hapana, sikumtegemea mtu yoyote hapa. Sasa huyo nani? Usijali, ngoja nikafungue kwanza. Mwamba akanyanyuka kitandani na kwenda kufungua mlango. Sasa ikabidi ajiweke sawa, maana ajui ni mgeni gani ambaye amekuja kuingilia utamu wao. Mwamba alipofungua mlango, kuna mdada akaita hey baby, akanyosha mikono, njoo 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 nikumbatie baby. Mwamba akawa ka surprise, ikabidi amsogelee na kumuhug. Baby, yes darling, umerudi? Ndio baby, nimerudi. Mwamba ajue anafanyeje, ikabidi amkaribishe tu. Kwa hiyo umekuja mapema? Ndio, nimekuja mapema. Nilijua ungekuwa ofisini kwanza. Ya, ni kweli, lakini kuna kitu kilitokea kazini. Bosi akaruhusu kila mmoja wetu kurudi nyumbani. Nikaamua kurudi nyumbani. Nahisi umenimiss baby. Ni kweli nimekumisi pia. Ni jambo zuri. Alafu baby, ulipoondoka rafiki yako Stella alikuja, alikuwa na shida sana na wewe. Oh, Stella? Ndio. Nafikiri ngoja niingize begi langu ndani, halafu wewe uende ukamcheki rafiki yako, halafu ndio uje kupumzika. Baby, unajua nini, nimechoka sana. Safari ilikuwa ndefu, nahitaji kupumzika. Kama inawezekana ni bora umpigie Stella aje nyumbani, maana nimechoka kweli. Kiukweli nahitaji kupumzika. Mwamba akawa anamzuia. Baby, nimekwambia nimechoka. Siku saba zote nilikuwa nafanya kazi tu. Sesi akatoka chumbani. Msichana akashangaa. Sesi akawa anajiweka vizuri na kujishikashika matiti yake. Baby, huyu ni nani na anafanya nini hapa? Mwamba akamwambia, baby, huyu ni jirani yetu, alikuja kuchaji simu yake. Ah, kwa hiyo amekuja kuchaji simu yake. Mbona kuna cable na extension hapa sebuleni? Imekuwaje anatoka chumbani kwetu? Sasa akamwambia, subiri kwanza. Nani amekuja hapa kuchaji simu? Street, huyu ni nani? Anafanya nini hapa na kwa nini unajielezea kwake? Mwamba akawa na kigugumizi, kisha akamwambia ni mke wangu. Ndiyo, mke wangu. Sasa akasema, oh, sikujua kama umeoa. Hebu funga mdomo wako huko. We malaya nini? Sasa anashangaa. Kazi yenu kuingilia mabwana wa watu tu. Hebu nyamaza. Nilikuwa na kuheshimu, naomba usinitukane. Ni kitu gani unaongea wewe? Sikiliza, wewe uliposafiri nilikuwa namlisha mume wako. Huyu mume wako nilikuwa naenda sokoni kila siku, naingia jikoni na nikawa nampikia mume wako kila siku. Makubwa. Sasa ni muda wangu wa kuenjoy hiyo kitu yake kwa kutumia chakula changu kila siku. Alafu wewe unakuja unasema nafanya nini hapa? Kwa hiyo samahani na kuheshimu kama mume wake. Huu ni muda wangu sasa wa kufurahia hiyo kitu. Naomba uturuhusu kwa amani tu. Mke wake akamuuliza Street, huyu anazungumza nini? Akamwambia sijaelewa anasema nini huyu. Je, ni kweli? Baby, naomba kuwa mpole. Haya sio makosa yangu. Uliposafiri nilikuomba nipate mfanyakazi ili awe ananipikia, lakini ulikataa. Na unajua napenda kula nyumbani sana. Sipendi chakula cha kununua. Alijitolea kunipikia. Kwa hiyo sikuwa na jinsi ya kukataa. Please, sihitaji mazungumzo. Mwili wangu tayari unawashawasha. Unakuja chumbani au vipi? Sesi, kuwa mpole basi. Sesi akumsikiliza akatangulia chumbani. Mwamba akamwambia kipenzi, nakuja mara moja. Mwamba ikabidi aingie chumbani kulipia chakula. Chumba yake akashangaa, akawa haelewi nini kinaendelea. Huku chumbani Sesi kafura kakasirika. Mwamba alipoingia akamwambia Sesi, ndio unafanya nini sasa? Sesi akajiweka sawa, hebu kuwa mpole, mke wangu yupo juu, umenielewa? Sisi tunakuomba, hebu nifanye nijisikie kama wanawake wengine. Nimekuambia nataka nionje ladha ya unaowapatia wanawake wengine, umenielewa? Nimekusikia, tutafanya, lakini sio kwa sasa, tutafanyia kwako. Hiki ni chumba cha Mimi na mke wangu hatuwezi tukafanyia hapa, basi tupange twende hotelini tukafanyie huko. Kwani mimi nilipokupatia chakula nilikupatia hotelini? Please, nakuomba, la sivyo nikitoka nitaambia mke wako kuwa ulikuwa unaleta wanawake humu ndani kila siku. Kwa hiyo nikamwambie hapana, usiende kumwambia. Kwa hiyo unataka tufanyeje sasa? Kwa hiyo unataka tufanye sasa hivi? Sikiliza, mimi nachotaka unifanye nijisikie vizuri na sio kitu kingine. Sesi, mke wangu yuko nje ujue. Nimesema panda kitandani na kuomba Street, au nikamwambie no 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 no. Haya, panda kitandani. Mwamba akapanda kitandani na unifanye vizuri. Mwamba ikabidi avue suruali na boxer ili sebene lianze. Mara mke wake sebuleni anasikia makofi, kelele za mapenzi. Sesi akawa anapiga kelele, utazani anaumizwa vile, kumbe anasikia raha. Mke akawa amini kama mume wake anampelekea moto Sesi. Makofi yakazidi kisha akapungua na kufika mshindo. Baada ya kuoga, Sesi akatoka chumbani huku akijiweka sawa, na Street naye akawa anamfuata nyuma. Sesi akamwambia, nimeenjoy sana, na kwa nini umekuja mapema wewe? Ujue mume wako ni mtamu sana na yuko vizuri kitandani. Kiukweli nimeenjoy, nishamalizana naye, sasa mnaweza mkaendelea. Akambusu Street, tutazungumza baadaye, na kumwaga bye. Mke wake Street akawa mpole, akawa anashangaa ni upuzi gani anafanyiwa. Street akamwambia mke wake, baby I'm sorry, I'm very sorry, nakubali nimekosea, lakini tunaweza kuanza moja. Mke akamwangalia akawa haamini, anawezaje kufanya vile na kuomba msamaha kirahisi tu, tuanze upya? Unahisi ni rahisi Street? Nilikuwa kikazi kwa wiki, narudi nyumbani kumwona mume wangu, umeamua kunisurprise na mwanamke mwingine, alafu unafanya mbele yangu tena kwa kitanda chetu. Mwamba akagombana na mke wake. Mke wake akakasirika na kuingia chumbani, akamwacha Street akijilaumu kwa alichofanya. Baadaye Mwamba na mke wake wakakaa na kuzungumza. Mwamba akawa anaogopa hata kumshika mke wake, kisha akamshika na kumwomba msamaha na kumwambia ni shetani tu alimpitia, hatarudia tena. Na Sesi alimshawishi kwa chakula tu. Baada ya kuomba msamaha sana, mke wake akamwelewa na kumwahidi atampeleka shopping. Mke wake akaingia chumbani kwa ajili ya kubadilisha nguo ili watoke pamoja wakafanya shopping na kula na kunywa na kufurahia mapenzi yao. Baada ya siku kadhaa kupita, Sesi akiwa kwake akawa anamkumbuka Mwamba, ajui atafanyeje ili ampate tena, enjoy tena utamu aliopewa siku ya mwisho. Akakumbuka siku ya kwanza aliposikia miguno na kwenda kugonga mlango na kumaindi zile kelele. Akakumbuka alivyokuwa anakula chakula pamoja na kulishana kama watoto. Kumbe Mwamba naye alimmisi Sesi. Akakumbuka alivyomuomba kwa siku ya kwanza na yeye apewe utamu aliokuwa anawapa wanawake wengine. Alimkumbuka kwa vingi sana, kila mmoja akawa anamkumbuka mwenzie. Sijui nini kilitokea kati yao. Mwamba akashindwa kuvumilia, akampigia simu Sesi na kumuomba wakutane mtaani wazungumze. Mwamba akamsalimia, hi Street, nipo poa, unaendeleaje? Mimi niko poa, za masiku pia nzuri tu. Niambie, uliniambia unataka kuniona. Ni kweli nilitaka kukuona, ndio maana nikakuita. Kiukweli nimekumisi. Nakumbuka mara ya mwisho tulipokutana haikuwa poa, ila vitu vingi tulifanya pamoja na ulinifanya nijisikie mwenye furaha. Nimetambua nikiwa na wewe na enjoy sana, natamani tuwe wapenzi tena. Sesi akamwambia, hata mimi na hisia hizo hizo, nimemisi kuenjoy pamoja na wewe. Nilikuwa nafikiria kila siku mapenzi ulionipatia siku ile, kiukweli nimekumisi sana. Basi tunaweza tukatoka na tukafurahia mapenzi. Ujue mimi sitaki tena matatizo na mke wako. Akamwambia usijali, mke wangu yuko busy na kazi, na tutaenda kufanyia nyumbani, tutaenda kufanyia hotelini. Una uhakika hataweza kujua na kutusumbua? Hawezi, na kuhakikishia. Una uhakika? Mwamba akamwambia usijali, umekuja na gari lako ama? Hapana, gari langu liko kwa fundi. Basi sawa, usijali, nimekuja na gari imepaki kule, tunaweza kwenda. Naomba utangulie. Sesi akatangulia. Mwamba akamwangalia kisha akamfuata kwa nyuma, akimwangalia jinsi Sesi anavyojiachia na kujishaua, akitembea kwa mapozi huku Mwamba anamfuata kwa nyuma. Je, kuna fundisho lolote ulilolipata au ni tamaa za mapenzi tu za Sesi na Oga Street? Na huo ndo mwisho wa hii movie inaitwa My Naughty Neighbor. Ila usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment channel yetu ya African Flix. Karibu Sharp Styles Barber Shop. Hapa tuna vinyozi na wahudumu waliokwenda shule. Tunanyoa staili zote za nywele. Tunachotaka sisi wewe upendeze tu. Tunafanya manicure, wave, black, bleach, scrubbing, massage ya uso pamoja na shingo. Wahudumu wetu watahakikisha unapata huduma bora na ya kisasa itakayofanya kesho urudi tena. Huduma zote hizi utazipata kwa bei nafuu kabisa. Tuna parking ya kutosha, lakini pia tuna wifi ya bure kwa wateja wetu wote. Sharp Styles Barber Shop tunapatikana katika jengo la Kibaha Plaza lililopo Kibaha maili 1, barabara ya Loliondo, au wasiliana nasi kupitia 0733 43 29 42 au tembelea kwenye website yetu ya www.kibahaplaza.com. Wote mnakaribishwa. Karibu Kibaha Plaza. Hapa tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo barber shop. Tuna vinyozi waliobobewa kwa mitindo yote ya nywele, lakini pia kuna manicure, wave, black, bleach, scrubbing. Tuna mashine za kisasa zinazokwenda na wakati, lakini pia tuna wahudumu watakao kuhudumia. Ukitoka utatamani kurudi tena, kwa maana kama ulikuja mzee utatoka kijana. Bila kusahau huduma za massage kwa mashine bora na za kisasa kutoka kwa wahudumu waliokwenda shule. Pia tuna huduma ya car wash. Tuna vifaa vya kisasa kuhakikisha gari lako linakuwa na muonekano kama limenunuliwa Jana. Na kama uko bize, gari lako litafuatwa nyumbani na baada ya kuoshwa litarudishwa. Lakini pia tunatoa huduma ya laundry, dry cleaner. Utafuliwa nguo zako kwa mashine za kisasa na kunyooshewa. Wakati unaendelea kupata huduma zetu, mteja wetu utaingia mtandaoni kwa wifi ya bure. Usiulize huduma hizi zote unazipata wapi. Tunapatikana Kibaha Plaza iliyopo Kibaha maili 1, barabara ya Loliondo, au unaweza kutupigia simu kupitia 0733 43 29 au tembelea kwenye website yetu ya www.kibahaplaza.com. Wote mnakaribishwa.